Tuache masiala. Ila nimeenjoy sana na nilikumisi wewe.
Kweli?
Serious, yeah.
Ah. Nipo ndugu yangu.
Mm.
Nipo.
Ehe.
Kweli.
Vipi mwenzangu? Hivi toka tu kipindi kitu kuachana ulishaolewa tena?
Mm. Niolewe wapi? Nipo tu.
Ah, bwana wewe. Kweli hujaolewa?
Sijaolewa bado kweli? Sasa ni kudanganya.
Haki najua siku ile nimekwambia ukiniacha mimi leo tu kesho naolewa. Mimi nikasema huyu mtu kapata mtu.
Maneno yetu tu ya jeuri. Nilikuwa sina mtu sina nani basi.
Ha?
Unajua tena hatutakagi ile kuonekana kama vile.
Ila tuache masiala. Yaani ufundi kama ulienda kozi vile. Ah, nimeenjoy ila nashukuru sana.
Enjoy. Eh?
Nashukuru sana na kufurahia sana.
Ah, ndugu yangu nashukuru.
Okay.
Mimi nipo.
Mimi nadhani saizi bwana, huu ni muda wa kwenda nyumbani kwa mama watoto.
Allah.
Tawasiliana.
Yamekuwa hayo.
Ah, kawaida tu bwana.
Ina maana mimi tena nafasi sina sasa hivi.
Ah, nafasi kwa sasa hivi ndio itakuwa kama hii, ina maana tunaitana mara moja, tuna enjoy basi tunaachana.
Eh? Nimekuwa danga tena.
Ah, kwa sasa hivi tunaweza tukasema imekuwa hivyo, umekuwa danga kwa sababu si ndio kama hivi sasa nikikuhitaji tunatumiana basi na kwa sasa tutafanyaje nafikiri? Ah, basi shuka kwa sababu najua tena tunataka niwahi. Hmm?
Kwa mimi leo tena ndo nimekuwa danga tena nashushwa tena naondoka tena. Unatoka kwa mke wako. Unafikiri mimi sijisikii hivyo?
Sasa unafikiri mimi nakupeleka wapi saa hizi? Na saa hizi ndio muda wa nyumbani. Tunajua tuna wife mama watoto. Unajua wakati mwingine ni mkali mkali yani. Alafu lazima tuheshimiane. Lazima nimheshimu sana mke wangu, si unajua? Hmm? Poa. Usiwaze bwana, tuko pamoja. Eh?
Najuta mimi jamani. Ah! Yaani leo hii. Ah! Haya maisha haya jamani kweli. Nimeamini mvumilivu hula mbivu. Ah, mimi leo ningevumilia, si ningekula na enjoy mimi na Subaru.